Wenyewe wanasema hivi, hii ndio Yanga, hii ndio timu wanayanga walikuwa wanaitaka, hii ndio timu ambayo wanayanga walikuwa wanaitaka. Wanayanga vipi, mnasemaje? Ndio timu ambayo mlikuwa mnaitaka au mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Sasa hiyo kauli imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, kuhusiana na kikosi chao na namna ambavyo wameanza. Inaonekana kwamba huenda wakawa na msimu mzuri kwa sababu tafasiri ya kile ambacho kinazungumzwa ndio hiyo, lakini pia wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo walivyoshinda kwenye mchezo wa ngao ya jamii, wengi wameanza kuwatabiria kwamba ligi hii kwa msimu huu Yanga kuna kitu wanaweza kuweza kukifanikisha, ama yale malengo ambayo wamekuwa wakiyaweka kwa misimu karibia mitatu, huenda msimu huu yakaenda kuweza kutimia. Karibu sana kwa kusubscribe tu, rahisi sana. Taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitaweza kufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea au mambo gani ambayo yanaendelea. Mimi niko tayari na hii ni kazi yangu, ama hiyo ndiyo kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza basi zinakufikia kwa wakati. Mambo ni mengi sana, lakini yote lazima yaende au vyote lazima vifanyike. Na kwa sasa hivi Yanga kwa namna ambavyo inazungumzwa, kiukweli inaonyesha kabisa wazi imeanza kuweza kuwavutia hata mashabiki. Tuliweza kuona mapokezi ambayo waliyapata kule kwenye mkoa wa Kagera, nazungumzia Bukoba. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wameikubali timu yao na Yanga kwa namna ambavyo wanafanya kwa sasa hivi. Sasa mkurugenzi bwana wa uwekezaji kutokea ndani ya kampuni ya GSM, namzungumzia pia makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya kikosi hicho hicho cha Young Africans, engineer kijana, Engineer Hersi Saidi, bado hii engineer mpaka kwenye masuala ya mpira. Ameweka wazi kwamba Yanga ambayo ilicheza kwenye ngao ya jamii mbele ya Simba ndio timu ambayo wanaihitaji kuwa nayo hadi mwisho wa msimu. Ile timu ambayo ilicheza dhidi ya Simba ndio timu ambayo wanaihitaji kuwa nayo hadi mwisho wa msimu. Sasa engineer, isifike katikati tena ukaambia wananchi kwamba timu inahitaji kuweza kutengeneza muunganiko au timu inahitaji 1 2 3. Ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi timu hiyo imekuwa tamu kwenye kila idara, kwa sababu kuanzia kipa hadi mshambuliaji wa mwisho wote wanacheza daraja la juu. Anasema hivyo, yani kwenye idara zote kuanzia kipa mpaka mshambuliaji wote wanacheza katika daraja la juu. Kwa hiyo hii ndo Yanga ya tofauti na zile zote ambazo zimewahi kuweza kuwepo au zile ambazo watu wanazifahamu. Na Hersi Said anasema kwamba Yanga hii itafanya makubwa zaidi kwenye soka la Bongo msimu huu, ingawa ilikuwa bahati mbaya kwao kuweza kuondoshwa mapema kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Azungumzia CAF Champions League, licha ya kwamba zile figisu figisu ambazo waliweza kuweza kufanyiwa walivyoenda kule Nigeria, ila pia hilo ni jambo ambalo limeweza kuweza kuwasikitisha. Hersi anasema hivi, namnukuu, hii ndiyo timu ambayo wanayanga walikuwa wanaitaka, timu inacheza kuanzia nyuma hadi mbele kwa washambuliaji. Anasema kwa mshambuliaji kule ukitazama walivyocheza ndani wote ni bora. Ukitazama kwa namna ambavyo wanacheza ndani wote ni bora. Anasema hivi, ukigeuka kwenye benchi kwa wachezaji wa akiba nako kuna wachezaji bora. Huo ndio utamu wa Yanga ya msimu huu. Niombe mashabiki waendelee kuisapoti Yanga. Mwisho wa kumnukuu injinia bwana, injinia kijana Hersi Said anasema bwana, walioanza ni moto, walioko kwenye benchi ni moto. Sasa nategemea nini au natarajia nini kitokee? Hii ndio maana pia halisi ya Kikosi kipana. Kikosi kipana sio kuwa na wachezaji wengi. Kikosi kipana ni kuwa na wachezaji ambao wanakidhi vigezo, wachezaji ambao wana ubora, wachezaji ambao akitoka mwingine akiingia mwingine huo ni tofauti, kwa maana kwamba anaenda kukifanya kama ambacho alikuwa anakifanya au zaidi ya pale, lakini ukiangalia standard zao kwa maana viwango vyao unakuta ni viwango ambavyo havijaachana sana. Hiyo ndio maana halisi ukisikia kwamba timu ina kikosi kipana, timu inakuwa kocha hana wasiwasi, anajua kabisa kwamba selection ya kikosi chake kwenye mchezo huu itakuwa ni hii hapa. Kama kutakuwa kuna mabadiliko, changamoto kwa maana watu ambao wamepata labda majeraha, anaweza sasa kuamua kwamba amtumie nani kuweza kuiziba ile nafasi. Kocha anakuwa hawazi au kufikiria kwanza kuumiza kichwa. Kwa hiyo inawezekana ndio hiki ambacho engineer Hersi Said amekiweka wazi kwamba Yanga ya msimu huu utamu uko hapo, kila idara inafanya kazi yake, kila idara iko vizuri. Sasa kuna issue ya muunganiko pia ilikuwa inazungumziwa kwamba wachezaji wanahitaji muda kidogo ili kuwa bora zaidi, alafu pia wameongeza watu kwenye benchi la ufundi, kwa hiyo mambo yako vizuri, naweza kusema hivyo, na namna ambavyo wanatamba, ukijumlisha pia ukijumuisha usajili ambao waliweza kuweza kufanya, kwa unaona kabisa kwamba dhamira ya Yanga kwa msimu huu inaweza ikawa ni tofauti kabisa na misimu mingine ambayo ilipita, na kwa namna ambavyo timu imeanza kuonyesha, labda wengine wanasemaga huenda kwa sababu labda ni mwanzo, wacha tuone. Ni ngumu sana pia kuanza kuzungumza kwamba ni kweli wako bora au kweli wako vizuri, kwa sababu ndo kwanza ligi imeanza. Kwa hiyo nafikiri michezo kuanzia 10 tunaweza sasa kuweza kuijudge kwamba kwenye michezo 10 timu imekuwaje, timu imeshaunganika, timu inafanya kile ambacho kocha anakielekeza. Kwa hiyo kwenye michezo hiyo tunafikiri tunaweza tukaanza kuzungumza kwamba sasa kweli bwana Yanga hii ni Yanga ya makombe. Bwana, taarifa bado ziko nyingi sana. Big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kwenye taarifa zetu. Asante sana kwa mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba, nimeona kile ambacho umekiandika, lakini pia nitoe big up kwa haya, asante, nimeona maoni yako pia. Tutafanyia kazi kile ambacho umekiandika. Haya, mwingine anasema kwamba Yanga hii ni tishio. Haya, anafahamika kama Joeli Ndaki. Haya, big up sana kwako na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Na ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na ndugu yako pia aweze kupata taarifa hizi popote pale ambapo atakuwepo. Wakati mwema.